Mwaka 2018 Mheshimiwa Rais akiwa kwenye ziara alitoa maelekezo kwamba ijengwe terminal kwa kutumia utaratibu ambao umetuletea ufanisi mkubwa sana nchini wa Force Account. Ijengwe passenger terminal kwa sasa itakayoweza kutumika ili uwanja huu sasa uweze kuwa kimataifa. Ukweli ni kwamba kuna mafunzo mengi tumeyapata. Tulizoea force account za miradi midogo hii milioni 500, bilioni 1.5. Huu mradi ni karibu bilioni 13, 14. Kwa hiyo tumejifunza mengi, na Mheshimiwa Rais kama inavyoeleweka, yeye ni mtu anayetaka matokeo na kutaka ufanyaji kazi. Kama uongozi wa mkoa ukishirikiana kwa karibu sana na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, Wizara ya Fedha, lakini na uongozi wa wilaya ya Nyamagana kwa maana ya jiji la Mwanza na wilaya ya Ilemela kwa maana ya manispaa, kama vile Rais alivyoelekeza halmashauri hizi zote zichangie bilioni 4. Sasa ndio unaona matokeo yake, msingi ulishajengwa na sasa vyuma hivi vinatoka nchi jirani ya Kenya na ndio unaviona vinafika sasa kwa ajili ya kuanza kusimamisha jengo. Kwa hiyo tunategemea ndani ya mwezi mmoja miwili mpaka kufika mwisho wa mwezi wa 11 sura ya jengo itakuwa imeonekana, na mpaka kufika mwisho wa mwaka basi kama kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa, jengo liwe limekamilika. Kwa hiyo hii itatusaidia sana kama jiji la Mwanza, kama mkoa wa Mwanza, lakini kwa niaba ya kanda ya Ziwa kutusaidia sasa kupata uwanja wa kimataifa uliokamilika ili tuweze kufanya biashara wananchi wote na wadau wote wa maendeleo, lakini na kusafirisha. Mnajua kanda hii ina utajiri mkubwa na ina mchango mkubwa sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Kwa rais ndio hili alilolilenga Dr. John Pombe Magufuli. Kwa sisi tunafanya kazi kuwajibika, lakini naomba na wadau wote tumuunge mkono rais kwa mambo haya makubwa ambayo anayasimamia.
Alivyoongea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunaendelea kusimamia. Maelekezo yaliyokuwepo ni kwamba halmashauri ziendelee kuchangia hiyo kiasi cha shilingi bilioni 4. Mpaka sasa wamekishachangia takribani bilioni 2.6. Kiasi kilichobaki tunaendelea kuwahimiza ili wachangie, na kwa sasa mnaona vifaa vimeshapatikana, hivi vimeingia, yameingia sasa hivi magari yatakuwa jumla 4 kati ya magari 17. Lakini kwa vifaa vyote hivi vilivyofika na vitakavyokuja vitaweza sasa kusimamisha jengo lote na kupata ile picha ya jengo lote kwa nje. Lakini tunaendelea kufuatilia. Kuna mkandarasi mwingine aliyepewa tenda ya kusupply vioo, kwa sababu jengo hili litakuwa lina shape ya kutumia vyuma, lakini ule muonekano wa nje utakuwa na vioo. Kwa vioo tulichukua mkandarasi kutoka Dar es Salaam, Douglas, lakini kwa vyuma ni kampuni ya Kenya ambao ni Zenis, ambao kwa mchakato wa ununuzi wao ndio walikuwa na bei ya chini. Lakini tunashukuru pia serikali imetoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Tuliomba Wizara ya Fedha ikapitisha, na sasa ndio maana baada ya kuclear vifaa hivyo mnaona mzigo umeingia. Hapa katikati tulichelewa kidogo kwa sababu tulikuwa tunafuatilia swala la msamaha wa kodi ambao tayari umeshapatikana na vifaa vimeanza kuingia, na kama alivyosema mkuu wa mkoa kwamba sasa ujenzi utaanza rasmi, inaanza kushushwa hapa na tutakuwa hapa kusimamia kuhakikisha kwamba zoezi linatekelezwa kwa kasi na tunapata jengo kulingana na mchoro uliokuwa umepitishwa.
Kuna changamoto nyingi zilijitokeza hapo katikati. Nafikiri wote mnafahamu kuna hili janga la corona lililotokea. Bahati nzuri au mbaya, hivi vyuma hatujatengeneza hapa nchini, tumetengenezea nje. Kwa hiyo baada ya COVID-19 kuibuka, kila kitu kilisimama, na sasa hivi baada ya hali kutulia, tunaendelea na hii kazi kama kawaida. Tuko hatua ya pili ya ujenzi wetu, tunaita superstructure. Substructure ambayo ni msingi Huko chini umeshakamilika kama mnavyoona, msingi wetu ni imara kabisa. Na kwa taarifa kwa ufupi tu, hapa tulipo tuko mita 4 toka kule tulikoanzia. Ili eneo lilikuwa chini sana na ni eneo la majaruba, kwa wenyeji wa huku wanafahamu. Barabara ile tulikuwa tunaiangalia juu, ilikuwa chini sana. Kwa tumepanda mita 4 ndio tukaja kupata hii floor. Kuthibitisha hilo, mnaweza mkaona magari makubwa kabisa hayo yaliyotuletea chuma hizo za juu ambazo kwa ajili ya kujengea superstructure ni magari makubwa ya tani mengine 40, lakini yanapita hapa bila shida. Na hivyo vifusi tunaendelea kufikia ile eneo, bado kuna gari kubwa zinapita. Kwa hiyo msingi wetu ni imara. Tunajenga kwa form tunaita steel structure, tunajenga kwa vyuma. Yaani hatutumii nguzo za zege kama tulivyozoea huko kwingine. Ukiangalia humu mtakuta kuna sehemu tumeacha kuna bolt zimetokeza, na hizi chuma mnazoziona ndio tutafungua, zitafungwa hapo. Na kuna gari nyingi sana zinakuja, gari 17 kama hizi mnazoziona hapa zimeanza mbili. Mfano hii tunayotaka kushusha sasa hivi ina chuma karibia 173, kwa hiyo tutazishusha hapo.